Karibu sana katika taarifa ya habari, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 6 ya mwezi Disemba mwaka 2025. Jina langu ni Salma Shabani, utakuwa nami katika habari za kitaifa na kimataifa, na katika michezo utakuwa naye Esther Mtebe. Karibu sana. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa kushirikiana na madaktari kutoka Misri imeweka rekodi ya kufanya matibabu kwa wagonjwa wa shinikizo la damu walioshindikana kwa matumizi ya dawa kwa zaidi ya miaka 10. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge, ambapo amesema kutokana na uhitaji na gharama kuwa kubwa, serikali imejitolea kusaidia Watanzania matibabu hayo kwa wale wenye uwezo mdogo, ili kila mwenye tatizo hilo aweze kupata matibabu, ambapo awamu ya kwanza wagonjwa 7 watapata huduma hiyo.
Sasa kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu na Afrika Mashariki na Kati tunatoa matibabu mapya ambayo yanaitwa kwa jina la kitaalamu renal denervation therapy, au matibabu ya kutibu shinikizo la damu kwa kuchoma mishipa ya fahamu inayopeleka damu kwenye ateri za figo, kwa sababu hii mishipa ya fahamu ya ateri za kwenye figo ndio inayochangia hizi pressure za juu sana. Kwa hiyo haya matibabu yameanza duniani mwaka 2013, yalifanyika lakini hayakuwa na mafanikio mazuri yalipoanza, na baadaye yakafanyiwa utafiti, yameonyesha mafanikio makubwa sana.
Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Shifa nchini Misri, Profesa Mohamed Atefu, ambaye ni mbobezi wa matibabu hayo, amesema ana furaha kwa mara ya kwanza kufanya upasuaji huo hapa nchini na ana imani matibabu hayo yataleta matumaini na tabasamu kwa wagonjwa.
This process giving hope for the patients with resistant hypertension, which is hypertension not responding to medical treatment. I am happy to do these cases for the first time in Tanzania here in JKCI, an international center on a Tanzanian land.
Naye mgonjwa wa kwanza kabla ya kufanyiwa matibabu hayo amezungumza na waandishi wa habari na kuishukuru serikali kwa kutambua uhitaji wao, ikiwemo kuchangia sehemu kubwa ya gharama za matibabu.
Nashukuru serikali ya Tanzania kwa kujali afya za watu wake. Hapa ndio naenda kufanya zoezi hili. Hii shida au ugonjwa huu wa pressure nimekaa nao muda mrefu toka 2011. Sasa ninafanya dialysis, lakini kwa sasa ndio nashukuru Mungu kwamba nimepata hii, angalau itanipunguzia haya matatizo nilionayo.
Gharama ya matibabu hayo kwa mgonjwa mmoja hapa nchini ni zaidi ya shilingi milioni 22, huku matibabu hayo hayo nje ya nchi ni zaidi ya shilingi milioni 50, nje ya gharama ya usafiri na malazi kwa mgonjwa na muuguzaji. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Faraja Kihongole kwa taarifa hiyo. Wakulima wa nyanya eneo la Dumila mkoani Morogoro wamepata utatuzi wa changamoto ya mazao yao kuoza ya kikundi cha Samaria Women Group kupata elimu ya usindikaji wa nyanya na kupokea mashine ya kukausha zao hilo ili kuongeza thamani ya kupunguza. Wakulima wa nyanya eneo la Dumila mkoani Morogoro wamepata utatuzi wa changamoto ya mazao yao kuoza baada ya kikundi cha Samaria Women Group kupata elimu ya usindikaji wa nyanya na kupokea mashine ya kukausha zao hilo ili kuongeza thamani na kupunguza hasara za mkulima pindi nyanya inapokosa soko. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Wakiongea katika hafla ya kupokea mashine hiyo na kupata mafunzo ya jinsi ya kuitumia kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Kibaha kwa kushirikiana na COSTECH, wanakikundi wa Samaria wamesema mashine itapunguza hasara za wakulima wa nyanya pindi soko linapoyumba.
Kwa hiyo tunawashukuru sana TARI pamoja na SIDO kutuletea mafunzo haya. Mimi ni mwanakikundi pia ni mkulima. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuna upotevu mkubwa sana wa nyanya. Nyanya watu walikuwa wanalima, bei ikishuka mtu anaacha shamba lake, havuni. Ilikuwa nafikia mpaka debe shilingi 5,000, shilingi 500 mpaka 1,000 debe moja nanunua.
Kwa sababu hapa dunia tunalima nyanya, nyanya zilikuwa zinaharibika. Kwa hiyo SIDO na TARI wakaona hili jambo ni zuri sana kutuletea mradi hapa Dumila ili tuweze kuokoa mazao.
Tunashukuru kwa sababu kifaa hichi kitakuwa mtetezi kwa wanawake katika shughuli zao za ujasiriamali na za uzalishaji. Kitaongezea kipato.
Awali, mratibu wa mradi huo wa kupunguza upotevu wa nyanya na kuongeza thamani kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI, Dr. Mariam Mtunguja na mtafiti Vincent Ngabo wamesema mashine hiyo inatumia nishati mbili, umeme na jua, na kuwataka kikundi cha wanawake hao kutumia mashine ya kaushio hilo katika kubuni biashara zaidi ili kujiongezea kipato.
Sasa kwa siku hii ya leo tumekuja kuwakabidhi kaushio. Kaushio hili linakaushia sio tu nyanya bali mboga mboga na matunda. Na baada ya hapo tutawafanyia mafunzo jinsi ya kulitumia kaushio hili. Kaushio hili linatumia umeme wa kawaida lakini inatumia sola.
Tumekuja si tu kufanya makabidhiano ya hili kaushio, lakini tumekuja pia kutoa maelekezo au mafunzo kuhusu namna gani hili kaushio linafanya kazi. Na mtafahamu ninyi ndio wadau wenyewe na mmekuwa na sisi TARI Kibaha kwa muda.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Asante sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Watu 11 wameuawa kwenye shambulio la risasi katika hostel moja nchini Afrika Kusini. Wengine 14 walijeruhiwa baada ya watu wenye silaha kuvamia eneo hilo lililoko katika mtaa wa Saulsville magharibi mwa Pretoria Jumamosi. Mtoto wa miaka 3 ni miongoni mwa watu waliouawa. Msemaji wa polisi Brigedia Athlenda Mathe alisema watu wasiopungua watatu waliovamia kama wageni waliingia katika hosteli hiyo ambako kundi la watu lilikuwa likinywa pombe na wakaanza kufyatua risasi hovyo. Chanzo cha shambulio hilo bado hakijajulikana na hakuna mtu yeyote aliyekamatwa mpaka sasa. Tukio hili limeongeza idadi ya mashambulio ya risasi yaliyotikisa taifa hilo lenye viwango vya juu vya uhalifu katika miaka ya hivi karibuni. Inaripotiwa kuwa watu hao wenye bunduki waliingia majira ya saa 10:30 alfajiri kwa saa za Afrika Kusini na kuanza kushambulia watu waliokuwa wakinywa pombe. Mtoto wa miaka 12 na msichana wa miaka 16 ni miongoni mwa watu waliouawa, lakini pia Afrika Kusini ni miongoni mwa mataifa yenye viwango vya juu zaidi vya mauaji duniani. Hata hivyo, vifo 45 kwa kila watu 100,000 kwa mujibu wa takwimu za 2023 hadi 2024 za Umoja wa Mataifa. Kulingana na takwimu za polisi, watu 63 waliuawa kila siku kati ya Aprili na Septemba. Mkuu wa wilaya ya Bukombe Paskali Muragili amewataka wakulima kutumia mvua za masika zinazoendelea kunyesha kulima na kupanda mbegu bora kwa kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kuongeza mavuno ya mazao mengi na kwa tija zaidi. John Mponeja anaarifu zaidi kutoka Bukombe.
Muragili ametoa angalizo hilo wilayani Bukombe mkoani Geita kufuatia kuchelewa kwa mvua za masika na kuwepo kwa wasiwasi wa kupokea mvua chache ambazo wakulima wanapaswa kuzitumia ipasavyo.
Niwaombe sana ndugu zangu wakulima, wananchi wetu wakulima, pamoja na baraka kubwa ya mvua tuzipata, tuzitumie vizuri, tuzitumie vizuri. Tunafahamu kwamba mvua hizi hazitakuwa endelevu kwa kipindi chote, na huu ndio muda wa kupanda kwa hivi sasa, wale ambao tunalima msimu wa kwanza. Kwa hiyo tuzitumie vizuri. Lakini la pili, tufuate maelezo ya wataalamu, tubadilike kidogo. Sasa tuanze kulima kisasa, tulime kilimo chenye tija, kwa maana matumizi ya eneo dogo kwa uzalishaji mkubwa.
Kadhalika amewataka kwenda sambamba na matumizi ya pembejeo kufuatia serikali kuweka ruzuku kwenye mbolea na mbegu pamoja na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kuleta tija katika mavuno ya msimu huu.
Na tunazo pia mbegu ambazo zina ruzuku ya serikali kwa 50%. Ninavyozungumza, maduka yote ya pembejeo ambapo ni wakala walioidhinishwa serikali wana mbegu zote ambazo zinatakiwa katika wilaya yetu na ambazo zimeidhinishwa serikali kupewa ruzuku ya serikali. Hatuna upungufu wowote wa mbegu za serikali katika maeneo yetu.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima wilayani Bukombe, Ali Majija ameiomba serikali kuhakikisha wanawapa elimu ya upatikanaji wa pembejeo za ruzuku pamoja na kufikiwa na wataalamu wa kilimo.
Kwa hali tunayoiona hapa, hakuna mvua, naendelea kuhangaika. Wakati mwingine tunapata shida kidogo kwa sababu ya mvua. Tumwombe Mungu, labda anaweza akatusaidia, mvua zikanyesha, angalau tukapata chochote. Upande wa serikali nilikuwa naiomba, na kama kuna uwezekano zaidi tuwezeshe tuweze kupata mbegu, Pate mbegu, mbolea za kutosha ili tuweze kusukuma maendeleo ya kilimo, maisha yaende.
John Mponeja, Channel 10, Bukombe.
Walimu wakuu 967 wa shule za msingi na maafisa elimu kata wapatao 204 wamekutana kujadili mikakati ya kupandisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi mkoani Tabora, huku wakiwa na mambo 9 yaliyomo ndani ya mikakati yao watakayotekeleza kuanzia msimu mpya wa masomo unaoanzia Januari 2026. Hayo yamebainishwa wakati wa mkutano mkuu wa siku mbili wa Umoja wa Walimu Wakuu wa Shule za Msingi mkoani Tabora, TAPSHA. Mwanahabari wetu Pendo Salu anakuja na maelezo kamili.
Ni mkutano mkuu wa wakuu wa shule za msingi zaidi ya 967 na maafisa elimu kata 204 wamekutana hapa mjini Tabora. Wanajadili hali ya kupandisha ufaulu wa wanafunzi wa shule za msingi.
Jinsi ambavyo tunaweza kuwajibika kwa kila mmoja ili kuleta ufanisi mkubwa katika taasisi zetu na kuleta matokeo makubwa yanayotarajiwa.
Afisa elimu mkoa wa Tabora Upendo Rweyemamu anasisitiza kuwa ipo haja kwa walimu kuendelea kushikamana katika utendaji wao wa kazi, huku akibainisha mikakati waliojiwekea kuongeza ufaulu.
Jamii yetu pia inatakiwa ielewe kwamba watoto hao wanapowachelewesha nyumbani wanatupa kazi sisi walimu. Wazazi wanapowaleta watoto mwezi wa tatu wanatupa wakati mgumu, hasa haya madarasa ya awali, darasa la kwanza. Kwa darasa la saba na darasa la nne tunaitamani 90% na tumekubaliana tutaikuta 90%. Tutaikuteje? Tumepeana mikakati namna ya kuipata.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amewahakikishia walimu hao kuwa serikali itaendelea kuwawekea mazingira wezeshi ili kurahisisha utendaji wao wa kazi, huku akipongeza kazi kubwa inayofanywa na walimu.
Ni kwa kila namna kujitahidi kuhakikisha inawatengenezea ama inawekea mazingira mazuri kabisa ya ufanyaji kazi wenu, lakini na mazingira yenu binafsi. Tufanyia kazi kubwa na jambo jema kubwa sana. Angalieni mlivyopandisha ufaulu. Kupandisha ufaulu kutoka 70% ilikuwa inachechemea, mnaona 69 inaenda hiyo 70 sijui ngapi. Leo pap 81%. Sio jambo dogo hilo, si ndio?
Mkutano huu umeenda sambamba na kuwatambua walimu waliofanya vizuri kwenye masomo wanayofundisha kwa kuwapa zawadi kama hamasa ya kuendelea kufanya vizuri, lakini pia wale ambao hawakufanya vizuri wamepewa bendera nyeusi kama hamasa ya kuwakumbusha kuwajibika ipasavyo.
Kwamba namna gani unaweza ukaishi na hizo changamoto, kwa sababu hauwezi kusema ni changamoto alafu ushindwe kufikia malengo. Ni namna gani sasa kwamba zile changamoto zinazotokea, kwa mfano changamoto ya mahudhurio, tunaendelea kuwashirikisha viongozi, wanatusaidia.
Ninaamini leo nimejitokeza kuwa wa mwisho, lakini ninaamini baada ya hapa na mimi nitashika nafasi nzuri zaidi.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilayani Tarime mkoani Mara limeongoza dua maalum ya kuliombea taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanahabari wetu Musa Makali ana taarifa zaidi.
Tunakuomba tusamehe na tuendelee kuyafanya Rabbul Alamin, na uzielekeze nyoyo zetu katika khairi ya Rabbul Alamin, uzitoe katika shari ya Rabbul Alamin.
Ni dua maalum inafanyika hapa katika msikiti wa Ijumaa hapa wilayani Tarime mkoani Mara, na dua hii inaongozwa na Shehe wa wilaya Tarime, Shehe Masudi Saidi.
Leo kushukuru Mola wetu wa haki ya Rabbul Alamin, wakati tunakuomba tulindie amani yetu ya Rabbul Alamin, tuhifadhie amani yetu ya Rabbul Alamin.
Anza hapo waumini wanakumbushwa kuwa wamoja na wenye mshikamano na kujiepusha kugawanywa.
Wahusia na kuwaomba kila mzazi aweze kuisimamia familia yake, kuwasimamia vijana, kuwahusia na kuangalia kwa amani ni jambo moja la msingi sana, wasije wakarubuniwa na watu wao wakaingia katika vitu ambavyo baadaye wakaja kujuta.
Baadhi ya waumini wanasema vijana wasitumike kwa namna moja ama nyingine kurubunika na watu wasiolitakia mema taifa hili.
Tuwahimizane na tuambizane, tunasuhiane, tuangalie ni lipi ambalo lina faida kwetu sisi, tusifuate mihemko ya watu na tukahatarisha maisha yetu.
Hali ngumu na nini, mtu anunui mboga, anunui chakula, yeye anapataje hali ngumu? Sasa sisi ni juu yetu sisi wazazi kukaa pamoja na watoto wetu, tukawasihi na kuwaelimisha tulikotoka, tulipo na tunakoelekea.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Tarime Alif Lehani, rai anaitoa kwa wananchi.
Hebu tusimamie hili katika kuhamasisha hawa vijana Vijana wenzangu ambao wanafanya vifujo, haya mambo yasijirudie tena. Hatutaki tena kuona yanajirudia katika jamii yetu. Nawaomba sana jamani, tumepata shida sana kwa siku chache hizi. Kwa hiyo mimi nawaomba tuweze kutoa elimu kwa wale ambao hawako tayari kuweza kupata amani. Amani ni muhimu sana. Tunaona mpaka sasa hivi tunakaa hapa kwa ajili ya amani. Kuna nchi zingine hata kukaa hivi hawawezi kukaa, kuswali hivi hawawezi. Au unazungumza uongo? Kwa hiyo jamani, amani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, tuweze kukaa na familia zetu na watu ambao wanatuzunguka, tuweze kutoa elimu.
Kutoka hapa katika msikiti wa Ijumaa hapa wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Wadau wa maendeleo wametakiwa kuongeza ushirikiano katika kuandaa vijana kupata ujuzi utakaowawezesha kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotengwa na serikali. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi na ushauri wa mradi wa Youth Employment Through Skills Enhancement unaotekelezwa na shirika la Helvetas Tanzania wenye lengo la kuwawezesha vijana kiujuzi na kujiajiri.
Kipindi ambacho tuko sasa hivi tunahitaji sana sana vijana kujengewa uwezo kwenye ujuzi, kwa sababu serikali imeshasema imetenga hela kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Tuna halmashauri zetu, tuna wizara, kwa mfano wizara sasa hivi vijana wana wizara yao ya vijana, lakini tuna wizara ya maendeleo ya jamii pamoja na wanawake, lakini tuna mfuko wa kujengea wananchi kiuchumi. Vile vyote vinatoa fedha mbalimbali ikiwepo mitaji ya mitambo na mitaji ya biashara, lakini wataweza kutumia fursa hizo tu kama wana ujuzi wa kutengeneza bidhaa, wana ujuzi wa kufanya biashara, wana ujuzi wa kuhudumia masoko na wateja.
Meneja wa mradi huo Abrahamu Mtongole amesisitiza ushirikiano kati ya serikali na wadau ili kuwezesha vijana, huku baadhi ya wanufaika wakizungumza namna ambavyo mradi huo ulivyowapa fursa za kujipatia kipato.
Mbinu kama hizi zikitumika vizuri, tuwe wengi, yani hii Helvetas tusiwe peke yetu, tuwe na Helvetas kama 50 au serikali yenyewe iwe Helvetas likubwa inafanya kazi kama hiyo, basi naamini tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana tutaliona, na pengine hayo ambayo yanatokana sasa na haya yatapungua kwa namna fulani.
Kabla sijaanza kunufaika huu mradi nilikuwa sina cha kufanya, lakini baada ya kusomea hii kozi nimepata ujuzi na nafanya kazi ya ufundi rangi.
Kabla ya kupata ufadhili, nilikuwa tu mama ntilie, nafanya kazi kwa watu. Kwa siku unakuta unalipwa 3,000, 4,000. Sasa hivi nashukuru nimefungua saluni yangu, nafanya kazi, ni tofauti na wakati sina hiyo saluni.
Katika mradi huo vijana 3600 kutoka Dodoma na Singida wamefikiwa na kuwezeshwa kwa kupatiwa ujuzi wa fani mbalimbali. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Wazazi nchini wameaswa kutumia muda mwingi zaidi katika malezi ya watoto wao badala ya kujikita kupita kiasi katika shughuli za kutafuta kipato na kuacha watoto wao chini ya uangalizi wa majirani au wasichana wa kazi pekee. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa mahafali ya shule ya awali ya Benfort iliyopo Homboza Kisarawe Pwani, mtaalamu wa malezi ambaye pia ni mmiliki wa shule hiyo Benedict Misani amesema wazazi wanapaswa kuongeza nguvu ya malezi kwa watoto ili kuwajengea misingi imara ya uzalendo na maadili mema ambayo itasaidia kupata kizazi chema kwa faida ya jamii na taifa kiujumla.
Mambo mengi yanayotokea sasa hivi inawezekana kabisa kwamba ni kasoro yetu sisi wazazi ya kutoandaa vizuri pia watoto wetu pia katika malezi. Na tunapobinafsisha biashara ya malezi kama biashara nyingine zozote pia zilizoko sokoni, hapo ndipo tunapokosea sana. Maana malezi ni kitu tofauti kabisa. Tungependa watoto wawe vile ambavyo sisi tunataka wawe. Ukiacha mtandao unaandaa watoto, ukiacha mtaa unaandaa watoto, ukiacha vile vibanda umiza vinaandaa watoto, matokeo yake baadaye tunapata shida sana pia sisi wenyewe pia kama jamii, sisi wenyewe pia kama familia, sisi pia kama taifa, kwa sababu mara nyingi sana vile wanavyojifunza nje ya malezi rasmi vinakuwa havina tija pia kwa taifa. Tangu mtoto mdogo anapokuwa, wakati huo lazima ummezeshe vitu ambavyo vinaakisi uzalendo, vitu ambavyo vinaakisi uhalisia wa jamii ambayo yeye anakwenda kuiishi, ili baadaye asionekane mtu wa tofauti.
Akiongea kwa niaba ya viongozi wa dini, Mchungaji Shafan Bohoye amesema suala la malezi ni jukumu la wazazi, hivyo wazazi hawana sababu yoyote ya kukwepa majukumu walionayo, na endapo itatokea dharura, basi mzazi au jamii inapaswa kupata watu sahihi kwa ajili ya malezi na si kuacha wajilee wenyewe.
Pamoja na changamoto za maisha ambazo zinatufanya kuwa bize, kuhakikisha tunakuwa sehemu ya moja kwa moja ya malezi ya watoto wetu. Si vizuri sana kumwamini kila mtu, kwa sababu mtoto anapomwona mtu yoyote mbele yake, bila kujali anafanya kitu chema au anafanya kitu kibaya, huwa anaamini hicho ndicho sahihi.
Baadhi ya wazazi wenye watoto shuleni hapo wamesema kuwa licha ya changamoto za kiuchumi zinazolazimu kutumia muda mwingi kazini, lakini watajitahidi kuhakikisha na kuwa karibu na watoto wao ili kuwapatia malezi bora.
Tujitahidi sana yale majukumu kuyapangia muda wake na majukumu ya malezi ya watoto kuyapangia muda wake. Mathalani, mzazi unapotoka kazini, hakikisha unaongea na watoto wako hata dakika 10, 20, kagua homework, angalia watoto wamefanya nini, muulize mtoto ana changamoto gani ili uweze kumlea katika malezi yanayompendeza.
Baada ya kumzaa mtoto umemlea katika mazingira gani? Hatuwezi kumlea mtoto mpaka akazeeka, lazima baadaye ndio tunawapeleka katika shule, lakini tumejifunza kwamba namwachia nani, maana yake ndipo unachagua shule bora.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kisarawe.
Hiyo Ahmad Nandonde. Madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya wametakiwa kutokuwa vikwazo vya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri kwa maslahi yao binafsi na pia kutoingilia majukumu ya watendaji wa serikali. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Twalibu Lubandamo mara baada ya kuapishwa kwa madiwani, ambapo amesema kuwa madiwani wasiwe sehemu ya kulalamika na kuzuia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Raymond Mweli amesema hatosita kuwachukulia hatua za kinidhamu wanaohujumu miradi ya serikali.
Mimi nitaona ajabu sana kama kuna diwani gari linakamatwa linatoka Dar es Salaam linakwenda Zambia, limekwenda kupaki Kapunga, diwani akapiga kelele anasema hiyo pesa itakiwa ikusanywe. Ndio maana ni mtu ajabu sana, kwa sababu sisi lengo letu tunataka tutokane na kuwatesa wananchi. Inawezekana nataka tutoke huko sasa, tubuni vyanzo vya mapato. Ndio maana nasema nakushukuru mkurugenzi na hai timu yako, mmekwenda kubuni vyanzo vya mapato ambavyo sisi madiwani tunaona vinaweza vikawa ni faraja kwetu. Kwani wewe gari ya Zambia inakuhusu nini?
Nilipofika halmashauri hii nilikuta kuna baadhi ya miradi ambayo ni viporo, hilo nililipiga marufuku, na kuna baadhi ya watendaji kidogo waliokuwa wanatuvuta shati nyuma, tumekwisha kuwachukulia hatua. Kwa kipindi chote ambacho nitaendelea kuitumikia halmashauri hii, nataka niwahakikishie waheshimiwa madiwani, sita kumshughulikia mtu ambaye anatuhujumu kwenye miradi.
Tumepokea maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa wilaya kwa ajili ya vyanzo vya mapato na kusimamia ili halmashauri yetu itoe kwenye bilioni tulizozipata kwenda kuongezeka kwa bilioni nyingi zaidi. Kwa tutaenda kusimamia ili wananchi waweze kupata huduma za kijamii.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Mbarali Frank Chalwe amewataka madiwani kuwatambua vijana wasomi wasiokuwa na ajira ya kudumu na kuwaunganisha kwenye vikundi ili wakopeshwe fedha za mitaji ya kujiajiri katika fani zao, huku madiwani wakieleza vipaumbele vyao kwa vijana wasiokuwa na ajira.
Tuwakusanye watu, maandiko yaandikwe kwa dhati, tupate vijana ambao watakopeshwa fedha nyingi. Kama ni walimu waandike maandiko ya kufungua shule. Kama ni madaktari waandike andiko, wajenge hospitali binafsi, wajenge maabara. Daktari ameunda kikundi, anataka kukopa milioni 10 akalime mpunga. Wewe dokta vipi?
Vijana wote wajiandae kuchapa kazi, kazi yenye spidi kali, kazi yenye hofu ya Mungu, kwa sababu sitasema peke yangu naweza kuwapa maendeleo bila na wao kujitoa.
Hakuna maendeleo ambayo yanaweza kufanyika bila umoja. Sisi sote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania bolti.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Baadhi ya wakulima na wafugaji wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema hali ya ukame inayoendelea kushamiri kwenye maeneo mbalimbali wilayani humo imesababisha kudhoofika kwa mifugo huku mazao yakinyauka na kuzua hofu ya ukosefu wa chakula kwa wananchi wilayani humo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wafugaji wakiwa kwenye mnada wa Ndelema uliopo nje kidogo ya mji wa Handeni wamesema ukame umesababisha mifugo yao kudhoofika kwa kukosa malisho pamoja na maji, hali ambayo imesababisha kushuka kwa bei ya mifugo hiyo kama wanavyoelezea.
Kutokana na hali ya ukame, sasa hivi ukame umezidi, alafu changamoto ya maji vile vile, mpaka unakuta mifugo yenyewe anafanya kuteseka sasa hivi. Ndio maana unakuta hata mifugo, hata changamoto, hata ukija huku ni changamoto kubwa, hata kwenye biashara. Unakuta mifugo haina thamani kubwa kama vile vya mwanzo kipindi cha miaka.
Jua la safari hii limeathiri sana mifugo. Mifugo imeathirika sana. Yani hali kwanza, hali ya kiangazi maji ni shida. Yaani maji hayapatikani kabisa, yani unahangaika, yani wewe unachunga majani hakuna, maji hakuna. Kwa hiyo kama unavyoona mifugo ilivyokuwa namna hiyo, hali ni mifugo imekonda konda, na kwa hiyo imesababisha kiwango cha mifugo kushuka sana bei hapa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mifugo kwenye mnada huo Mzee Abdi Mhandeni amesema hali hiyo imesababisha pia kushuka kwa mapato ya halmashauri yanayotokana na mnada huo.
Ng'ombe wengi wanaingia mnadani lakini hawanunuliwi, huwa wanarudi tena. Kwa hiyo unaweza kukuta wafugaji wanarudisha ng'ombe zaidi ya mara tatu nne, halmashauri inakosa kuwa na mapato. Kwa hiyo ni hali ambayo ni mbaya ya ukame. Tuombe Mwenyezi Mungu mvua atujalie nyeshe ili mifugo iendelee vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wanaeleza namna walivyoathirika na hali ya ukame kwenye mashamba yao.
Watu wameandaa mashamba na baadhi walianza kupanda. Hata mimi kuna baadhi ya maeneo nilishaanza kupanda, lakini mazao sasa hivi yanakwisha, yamefikia mwisho. Yale yaliyoota yamekufa na mengine yanaelekea kwenye kufa, yamenyauka, lakini yako mengine ambayo bado mpaka sasa hivi watu walivyofukia mbegu zimebaki chini. Kwa hiyo ni hasara, kwa maana ya kwamba kwa upande wa kilimo kwa sasa hivi hali ni ngumu sana.
Hofu kubwa ni kukosa mazao. Kama unavyoona mahindi yanakauka, tulitarajia mvua labda, lakini jua ndo limezidi kushamili. Mabadiliko ya nchi yanaonekana hayaruhusu kutegemea hali hizi za mvua. Tunapaswa tujipange na nyenzo za umwagiliaji zaidi.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Asante sana Ernest Mbezi. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewatoa hofu wananchi wa mkoa huo na kuwataka waendelee kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo bila wasiwasi kufuatia taarifa zinazosambaa mitandaoni zikidai kuwepo kwa taharuki na uwezekano wa kufanyika kwa maandamano yasiyokuwa na kikomo nchini ifikapo Disemba 9. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka mkoani Njombe.
Tusishabikie kabisa. Leo watu hawawazi jambo lolote. Watu wanakuja ofisini mkuu wa mkoa, are we safe tarehe 9 tuna usalama? Mwambie tuna usalama.
Akizungumza na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Njombe ambako ameshiriki ibada na kutoa salamu za serikali ya mkoa, Mtaka ametoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kuhubiri umoja, amani na mshikamano, misingi ambayo imejenga taifa kwa miaka mingi.
Kwa sababu katika chokochoko hizi zinazotokea wapo watu ambao wangetamani kuona tunafarakana. Kwa hiyo wakati mwingine tupime kauli zetu. Tusishabikie jambo ambalo unajua madhara yake, huna nchi, huna familia.
Aidha, Mtaka amebainisha kuwa kila Mtanzania ana wajibu wa kuwa mstari wa mbele kufichua viashiria vyovyote vinavyoweza kuhatarisha amani ambavyo madhara yake huwa ni makubwa ndani ya taifa.
Watu hawafikirii kuhusu shughuli gani watafanya Disemba. Watu hawafikirii kuhusu sherehe za mwaka mpya wala sherehe za Christmas. Watu wanafikiria kuhusu tarehe 9 kutatokea nini. Hiyo inakupa tafsiri pale ambapo tutachezea amani.
Kwa upande wake, katibu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Emmanuel Chaula ameahidi waumini wa kanisa hilo wataendelea kupiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu ili kuliombea taifa kuwa katika amani.
Tuamke na twende tukapige magoti kuomba kwamba Mungu, wewe ambaye sikio lako si zito na unasikia, basi turejeshee amani.
Kwa mabadiliko yanapokuja yanakuja na faida zake, lakini yanakuja pia na changamoto zake. Lakini yakija, sisi tulio Wakristo wa kweli hatutakiwi mazingira yale kutuhamisha kwenye misingi ya kiimani.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo wamekuwa na haya ya kusema.
Misingi ambayo Mwalimu Nyerere alishaitengeneza tusiibomoe. Au kukibomoa kitu chochote ni rahisi, lakini kwenye
Ujenzi ama kukitengeneza upya au kukijenga, gharama yake ni kubwa.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Na huu ndio mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa, mtazamaji, kutoka hapa Channel 10 Plus, na tunakwenda mapumziko mafupi. Muda sio mrefu atakuja hapa Esther Mtebe kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Jina langu ni Salma Shabani, usiondoke.